Ile orthopedic ward, yani tu uende tupige stroll tu huko uone venye watu wako.
Pate jamaa amewekwa miguu iko hivi, iko juu.
Iko juu.
Kudenki huwezi enda, mzee.
Yani very simple task inakuwa ngumu na venye kweli inakuwa imewaweza. I think ukitoka hapo unakuwa na change of mind. But shida wasikia unapata mwingine ako na mchuma tu bado tena amerudi tabia zile za kale tu.
Nasema chuma iwezi vunjika. Si niliwekwa chuma.
Chuma.
Niliwekwa chuma. Sasa niko fiti kabisa. Sasa ndio anakuwa reckless zaidi.
Grief. Sasa naona vitu kama hiyo grief hiyo okay. Kuna alafu mi naonanga saa zingine pia grief inaweza fanya itandike mtu pia ni ile kuna mtu hamkuwa mna expect kitu kama accident. Kama sijui kama nimekupigia ile story ya nimekuwa pale, tumetulia tu ward and then kuna ugonjwa ambao tukuja kuiongelea siku fulani hapa inaitwa pulmonary embolism. Je, sasa kama hujui ugonjwa ni kitu serious, kwa mtu wa kawaida anaweza dhani ni kitu kidogo.
Naweza dhani.
So huyu alikuwa baba ya jamaa, alikuwa pastor, ni reverend, alikuwa reverend. Nyamaji tangu hiyo siku mimi naogopa mapasta noma. Mapasta ni neno inakuwa imewafunga. Neno tu la Mungu ndio limewafunga. Lakini mkisimama naye boxing ama ngumi mwezi.
Anarusha mkono.
Sasa ule babake alikuwa na hiyo pulmonary embolism. So jua shida hiyo ugonjwa ni ati one minute unaweza kuwa unapiga story tu vizuri tu, tunapiga the next minute huyu yuko.
The next minute umeenda.
So jamaa alikuwa amekuja ile time ya visiting. Anaongea na babake nini kidogo kidogo hivi, anakuja mbio. Ni nini? Baba ongei. Kumbe sasa baba ashasonga. So alikuwa yeye na Mrs. Reverend. Mtoto wetu nilijionea sitaita kwa tena. Sijui kama umeona ile ni ya Brock Lesnar, ile suplex city na kushikaga hivi na kurusha nyuma hivi.
Yo, ile hivi.
Reverend alinifanyia kitu. Yeah, before I could explain, unajua sasa mimi na explain ya mwenye anakaa very strong alikuwa the wife kidogo, na niko hapo namwambia, you know, we tried our best but hata sikumaliza kumwambia God did his thing.
Kido.
Nilisikia suplex. Nimeshatumwa suplex city.
Mu.
Yeah. Nikidhani tule the wife ndio mzuri. Miss Pastor pia alikuwa ameshanirukia.
Nilikuwa nishafanya ile dress yao hivi.
Ashafanya hivi kwanza. Ameni, by the way, alafu that's the problem, hawezi pigana na yeye because that's their way of handling hiyo shocking news, unaona.
Hawezi pigana naye.
Lakini kuna ngumi aliniguza ambapo nikamwambia sasa akiniguza tena.
Ya kasho.
Akahasho. Sasa akiniguza tena sasa itabidi man.
Kazi niachane nayo, nifunge.
Nane kando. Lakini anyway, you cannot do that. Inabidi you walk. Ni baadhi tunapitianga vitu mingi. Sina katika kazi ya udaktari ni rahisi.
Haikuwa kirahisi.
Utapigwa tu na huo. Imagine utapigana because this we all have different ways.
Mimi nakuwa nimekaa rada na hiyo kiti yangu. Unajua niko na ile kiti ya kuzunguka hivi, mzee.
Kuzunguka. Sasa mtoto wetu ujue sasa mimi niko katikati yao naangalia Mrs.
Niko
Pastor kumbe naye Mr. Pastor.
in case kukaweza kukanuka zinafanya tu hivi.
Juu argument yake ilikuwa argument yake ilikuwa baba alikuwa mzuri.
Nishaachana mbuga. Ati hatuwezi kuwa hapa, tulikuwa na yeye tunacheka na yeye.
Sasa sasa ni mjue vile mmefanya. Na tumelipa pesa mingi sana.
Sasa hapo kwa pesa.
So at some unawaelewa? Lakini walinivaa man. Mimi kutoka hiyo siku, pastor wangu amefungwa na neno mtoto wetu. Yaani tu yake tu
Biblia chini na
kando tu hivi na akwe kale kakola hivi.
ango hivi ndivyo. Mambo ilienda segemnege. I never expected it.
I never expected it. Naomba nijitoe kidogo.
Usorie tusorie.
Sorry tu manzi, aliniweka man. Sasa ikafika mahali ndio tumtulize. Karibu 2 hours man. Juu sasa wako hosi wameleta commotion, wamefanya nini? Na hujui huwezi waachilia. So
So ulikuwa bado hapo after umepigwa suplex kweli mtoto wetu?
suplex kwanza nilipigwa kwanza nikachanganyikiwa. Unajua sasa kuna kitu inakuwa tu utarajii kitu kama hiyo kwa hospital environment, alafu sasa pia ukiangalia ni mchungaji. Unajua mchungaji ako na nguvu. Kumbe it was
Eti ulifikiria roho atamuongelesha achague peace.
Kama roho
Kumbe roho hiyo siku.
Roho ni kama alimchagulia Angel Michael, manze alinivaa. Sasa ikafika mahali tukaongea, akaongeleshwa, akatulia. Ndio mimi nakwambia grief inakuanga very bad, na grief venye usiseme ati beshte yangu pia sijui alikufiwa na sijui mtu wao hivi kaka ya kuwa hivi. Hapana, grief ni personal na kila mtu ana grief kivyake.
Ni mbaya. Hiyo by the way naelewa. Hiyo. Hiyo naelewa.
Grief, it can mess someone's life. So saa zingine pia ni poa check up on, ama check on your friends venye wanaendelea after a sudden passing of a loved one. Unaona?
Na pia ukimwongelesha akwambia hataki kuongea, achana yeye, usimforce.
Achana yeye. Kindly achana yeye.
Usimforce. Juu tunakuwa na tendency ya kuforce hivi vitu.
Usipeleke advice.
Man, hapo ndio utashukia umeng'oka meno mzee.
Sasa kama mtu
Enda kumwambia wewe nini nini.
mpe time adigest the news, atulie. We just be there. Usimpe ati sijui inakuaga hivyo, just be there. Muangalie, mkuwe tu na company, but in case atake kuongelea hiyo story, you can do that.
Umsupport tu.
Na ikizidi sana, ukiona ni kama imezidi sana, tafuta tu professional help kama counselor wako, psychologist wako.
Umsupport tu. Wako. Wako. Anaweza ongea na yeye. Hao ndio wanajua kusort out issues. Juu kama mimi kwanza nilikuwa very poor, very poor.
Mi najaribingi, lakini sasa
Mi personally niko very poor. Yaani sometimes hata mtu akikuja man aanze kulia man, mi nashangaa.
What am I supposed to do?
What am I supposed to do? Niko tu nimeangalia hivi. Mi nakuwa very very poor na hizo vitu.
Alafu kitu ingine funny pia tunaweza taka kwa nini? Unajua kitambo ilikuanga like vijana walikuwa wanazika their parents. Sasa ni vice versa, man.
Ni vice versa, unapata mzae ndio anazika.
Pia but because tumekuwa okay, at some point tumekuwa reckless pia.
Hizi tu sherehe sherehe. Kwanza hakuna kitu naogopa kama road trip. Ile anganya mzee.
We. Mimi by the
Nani anafanya hivi?
Na huwezi waambia ona basi hujapata na wanduthi kasichana kamevaa inaitwa booty short.
Ati dere anacheza cheza nawe hivi mzee. I guess.
Alafu wako na shinari imekuwa exhaust size hii.
Alafu wanapiga ile kitu inaitwa backfire. Unajua hiyo shit?
Si nini nalipuka? Mwanzo wanaendesha ama wana ride recklessly.
Sana.
Mama yako kutoka kwa nyumbani hata hajui kile unafanya.
Sasa anaomba, anasema mtoto yangu anasoma huko.
Kijana wake.
Unajua anasomea veterinary.
Mtoto wangu ni journalist.
Unajua hata utakuwa mnamuona kwa TV.
Sasa kwa TV gani na ako juu ya nganya ako
Jamaa helmet hakuna.
hakuna helmet, hakuna nini.
Shati amevaa ni kifua wazi mzee.
Unapata
Sasa hiyo ameshikiliwa na babes pale nyuma, hawezi sikia.
wanakimbia.
Hawezi sikia.
Sijui kama ni movie na wadanganya, because unaona sasa kama zile movie wakipiga man, kuna safety team inakuwaga hapo ingine noma sana. Yaani wame calculate risk nini, probability ya risk kutokea kama nini, lakini wewe sasa uliona hivyo wanataka kupiga stunt zingine.
Na pia zingine unapata ni green screen, si ati ni kitu ilikuwa real.
Wanataka kusikia.
Wanaendeshea kwa nini hata hawamove.
Na kitu ingine sijui kama umeona ni kusema ati naweza kunywa mzinga moja ati flash. Sijui kama umeona hiyo.
Nimeona mzee. Ati ni bashi yangu niwekeni yote.
Weka. Mimi ni tanka.
Yote.
Alcohol poisoning iko tu hapo inafanya tu hivi. But then that thing can kill you. Never, never.
Inaweza rahisi sana.
Rahisi.
Rahisi sana.
Usijaribu kunywa ati a large amount of alcohol at once, ati ile unataka kupiga flash tu kupigia makofi.
Ati sasa unabamba raia. Na siku hizi unajua mayouth man wanakaa mazishi yako man kupiga sherehe.
Si ndio?
Wanakaa na hizo nganya sasa mzee.
Si ndio? No.
Wanakaa na hizo nganya kama wanapiga sherehe kwa gari.
Wanamaliza.
Wanaenda kunini kuleta shame kwa nyumba yenyu man. Ashangaa, na kijana yetu kwani alikuwa anafanya nini Nairobi?
Uliona marafiki zake?
Kai ndiramakite.
Kai.
Reke ngwĩre Wacera ndĩramakire.
Hey, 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 marakĩgucĩtie nginya bangi.
Alafu afanye hivi. Kijana, kuna kijana mwingine kwa amevuruta bagi.
Eh, eh. Wengine dread iko mpaka hapa, dreadlocks.
Kwanza madhe wapendi dreadlocks.
Hawapendi dreadlocks.
Sijui kwa nini man.
Hawapendi dreadlocks.
Na venye mimi naonanga zikiwa fiti man, lakini wataki mambo ya
Dread kwanza ilikuwaga wewe ni mkora man.
ni mkora na unavuruta bangi. Wanasema kuvuruta bangi.
Direct direct unavuruta bangi. Hakuna kitu ingine.
Sasa pata Wacera amekaa pale chini kwa nini? Ndiramakire.
Eh.
Tamakani ndiramakire.
Eh, na ndũngiuga tamaka ndũngiuga.
Ndũngiuga. Mwena ũyũ sport. Sport money.
Ũyũ ũngĩ bangi
Hii njohi.
Na njohi. Eh, ũcio marehire ĩrĩa thikũ ici maramĩta mĩcinga.
Mamwĩtaga mũcinga. Mamwĩtaga mũcinga. Mama unastua mpaka mamako anashangaa kwani nini, what's wrong with our boy?
Very badly anyway.
Tukue very very, pia sisi tujipende.
Very cautious. Kuwe cautious jamani.
At least tusikuwe na unnecessary deaths. Ama, okay, ikifika siku yako imefika as they say, but pia let us be careful. Usijue tu maana ati this brings death, maybe reckless riding, mostly accident ndio unaona sana hizo kukunywa pombe vinataka. Nini ingine tunasema ni reckless?
Juu mingi ni hizo za nini.
Ni hizo mbili tu because ukiwa mlevi,
Hiyo kwanza kuendesha nduthi venye mtu anataka. Unapata tu msee 3 in the AM msee. Hapo hivi.
Mimi kwa siku
Bebana wasee kama wanne man.
Kwa siku maybe una pikipiki. Sasa ma place ni gani? Sasa ni ile tunakujaga, mzee, nibebe tuende. Ni ngapi ni chwani akalia. Jamaa aongei, tukaenda tukaenda akanifikisha destination tulikuwa naenda. Kamuuliza uko na change ya 200. Mzee nilistuka. Hata kuongea ni noma. 200 sina, lakini tutafuta. Yani ako nje kabisa kabisa, na anabeba customer man.
Ako nje kabisa.
Because pia na feeling vibaya sana mtu amekuja pale na accident ya pikipiki na alikuwa amebebwa.
Man.
It is sad for them.
Na si fault yake manzi.
Alafu unapata dereva alikuwa mle. Okay, kuna ingine ni genuine, but ingine ya ulevi man, it's really unfair to.
Ni genuine eh.
Unapata mama ametoka kutafutia watoto wake, umemwangusha, umemvunja mguu. Reason umeshinda ukikunywa tu nusu hapo stage. Umembeba.
Alafu unataka umbebe.
It's not right. It's not right.
Mimi nilisemaga wenyewe accident pia si nini. Kuna siku tulibebwa hapa na beshte yangu man. Tumechukuliwa hapa kwa hii nini, kwa hii junction hapa. Eh, mzee, huyu jamaa sijui shida yake ilikuwa nini. Anatetemeka hivi, anatetemeka hivi.
Na hakuwa watungi.
Basi inatoka huku, ingine inatoka huko man. Na ni mimi nilikuwa katikati.
Hapo mtoto wetu hapo.
Pale niliona life imepita.
Life. Na umesema hivyo venye umesema life mtu anaonanga hivyo. That hiyo siku najua you saw how life can be short. Na ndio maana inaambia as much as me, by the way, sisi tu ni madaktari sikatai, tumefanya medical courses, tuko na hizo inaitwa aje, cheti, vyeti vipo, lakini pia mimi naweza ambia as much as tukakataa to enjoy life because pale mtandao naye vitu zimejaa, usifanye hii. Yani tuna worry sana about us being healthy mpaka tunafika mahali tunakosa kuenjoy life. Marcus, don't be yani irresponsible, but enjoy life.
Penye utaweza go out, have some fun.
Go out, Na family na friends.
Juu tena pia hufai kukaa kwa nyumba kama gas surely.
Kama ka progress. If you're gonna do anything, do into moderation. Mimi hivyo ndio naweza ambia mtu if you're do Into moderation.
Kila kitu inakuwa into moderation.
Kama wewe ni mtu wa pengine unajua si kila mtu anapenda pombe, kuna mwingine anafurahia kufanya pengine hiking nini, enda do that into moderation. Kama wewe ni wa hivi, kama unapenda kuenda gym, enda, but tuache hii notion tunaona kila siku ya sijui hii ni mbaya, Kama nilikuwa na
Kila mtu anataka kukuwa life advisor.
Wako wengi. Tele kuna nani, bibi ya Terence ameweka video fulani hapo imenibamba mbaya sana. Anaenda kukula mayai, anakumbuka kuna jamaa alikuwa amemadvise mayai si mzuri. Anaenda kukula cereals, anaambiwa cereals ni mbaya. Yaani kila kitu anajaribu kula kwa ile nyumba ni mbaya. Na tuko hapo by the way. Kwanza mademu anataka kuweka ile itangwaje? Bikini body.
Inaitagwa aje? Nimesahau hiyo jina, man.
Ukishazaa, man.
Yes, unaweza.
Hormones pia, hormones zinakujanga, lakini enjoy that motherhood body. Yes, enda zoezi, sisemi usiende, but pia don't isikusumbue akili sana.
But most of them unapata msee anasema ati probably akikosa kurudi into that shape, si unaona mwanaume ataenda nje, ataenda kutafuta nje.
Wanaume wa kuenda nje na kuenda nje, mtoto wetu.
Na hata ujaribu hiyo gym, hata ujaribu hiyo gym.
Hata ufanye nini. Hata uende gym, ukunywe ginger, wanakuja kwa nini ingine, cloves.
Hata wafanyie wewe hii gastric bypass.
Kutoka tu, kutoka ni kutoka. So usijipatie stress mingi. Unaona mama wa kitambo vile alikuwa anakaa kwa anataka na bado alikuwa anafurahia, na zao alikuwa anafurahia. Mama amezaa watoto nane, hata hayuko mambo ati body. Yashatoka kuwa msichana, ameshakubali kuwa mama.
Kumbuka hiyo meme ya nini? Ile meme yenye ati wameonyesha mwanaume amevaa kamisi, man. Ati wanasema ati baba yako alikuwa anaona hiki.
Naruka na wazimu. Let us lead the lives. Okay, sisemi ati our parents walikuwa very good ama very perfect, but at least naona kama maisha yao ilikuwa at least decent na poa.
Ilikuwa decent. Plus I guess mi naonaga tu hata mi naonaga pia waliokolewa na kutokuwa na technology.
Teknolojia imeleta
Juu unaona hata mi nasema binadamu ni binadamu. Hata technology ingekuwa hizo time za kina baba yetu mzee, bado angekuwa ameharibika. Juu youth inakuaga tu, unajua kuna hiyo adrenaline ya nini, hiyo ya ukiwa youth man, lazima kukuwe na ako ka adrenaline.
Ratio kutoka
Mi nasemaga tu probably yes, kuna high probability bado inge hiyo nini, juu challenge ya saizi majorly ni technology.
Social media tu tuseme.
Ya social media ndio imefanya vitu mob ati ikwe ati nini.
Mambo ikakuwa
Juu sasa una watch movie, unaona ati mtu huyu anaweza jibu babake venye anataka. Sasa unaenda kuexperiment. Basi unaona? Unaona sasa hiyo ndio challenge ati siku hizi, ai, yenyewe. Ati siku hizi unaweza jiongea. Mimi nakumbuka nini, home haikuwaga ni either this way, the highway kama walikuwa wasema.
It is maana mambo ya kizungu si ujanja. It is a this way or this way, tuseme tu hivyo, hakuna option. Mambo ya kizungu ni
Unakuwa umeogopa kizungu mzee.
si kuogopa kizungu, ni venye nikasirishanga juu. Hiyo kizungu nikasirishanga nini? Eh? Like kama saa hii Wakenya wengi, most of Kenyans today think that English ni a measure of intelligence. Kwanza ule nakasirishanga kama mama amekuja na mtoto hapo, mtoto wako miaka tu 2 tu yake. Anaanza kumwambia tell what you are feeling to the doctor.
Ako 8 months na anamwambia ati baba open your mouth, baba open your mouth.
8 months.
Sasa ata understand aje jamani?
Open your mouth. By the way anasikia kizungu.
Wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Don't put that stuff on him.
Anashangaa.
He will choke.
He will choke.
Unajua ati ukiweka tongue depressor mzee, he will choke.
He will choke. Yaani kasirikanga sana. Hata supa kwa line. Unapata tu mtoto wako.
Hata akaelewi ni mtu kakutapatapa tu.
Akaelewi, akasema eh? Hata mimi anaelewa tu, tuseme kwa class 1 bado tu kizungu imemlemea. Ati you know. Nasikia tu kizungu. Jaden only knows English only.
He doesn't talk anything else.
Nashangaa. Like mi hata naweza mimi mtoto wangu kitu ya kwanza nataka kujua, nataka ajue kama ni mother tongue yake. It's cool ajue mother tongue yake and then Kiswahili na English itakuja later.
Itakuja later.
Vile sisi tulifanyiwa, mlikuwa unapewa moto.
Sasa hapo ati ndio ati wana ati kujitungia zile tu words twenye tunafanana nini, ati Kiswahili na English, ati ndio enjoy msee.
Ndio ndio Ah.
Monto.
Moto. It was good, it was good.
Monto ilikuwa
Lakini saa hii mtoto amelelewa na Cocomelon sasa anakuja kama ni supermarket. Unapata tu uko kwa line hapo hivyo. Ati tell the cashier you want some chocolate. Kanaangalia tu mama yake hivi eh. Nataka ile. Nataka ile. Imagine he knows English. Saa wewe lipa usonge, songesha line.
Tusonge, tusonge. Na anaongea tu Kiswahili jamani, wewe unataka kuforce, una force issues.
Na Kiswahili bado unasikia tu kabisa kanavutwa kabisa na mother tongue tu. Kibado kana Nataka ile.
Nataka ile. Bado umestruggle una force mtoto.
Ati mama, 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 nimeona soda, sijui kama utanunulia. Ati oh, you want some soda?
Soda.
Wewe nataka soda mama. Ah, ah, tulieni English.
Peleka.
Ndio maana unaona mimi na English tupendani hata kidogo man because eh ah
Inaitwa language ya intelligence.
Ni the same tu na kusikiza, sijui kama umekuwa na mabeshte wanasikizanga rap.
Hip hop.
Ah, kuna trap na drill.
Trap, trap, trap na crunk.
Hip hop ziko mingi hata huwezi mimi sizijuangi.
Crunk, trap, hip hop, pop.
Sasa mimi sasa unajua tu mimi si mimi
Ati nasikia hadi kuna msee mfano wa K-pop. K-pop sasa ni hizi za wachinku.
eh,
Hizi za wachinku wako kama 13.
Ah, anyway, hiyo ni circus.
Wana dance dance. Hadi kuna fan wa K-pop mzee.
Aje.
Aje. Unakuwa aje fan wa K-pop?
Alafu sasa nafurahanga mabeshte mwingine anapenda hizo ma stuff za wazungu. Hizo za kina Lil fulani. Kila mtu ni Lil tu, Lil Wayne, Lil Durk, sijui Lil. Kila mtu ni Lil tu. Lil Kamau, Lil Njoroge, kila mtu ni Lil. So unapata jamaa anakuambia umekaa tu na yeye man, nakwambia that line is hitting hard. Rewind, rewind.
Rewind.
Mwangalia ni line gani tunasemekana inaweza ama inasema nini hiyo line. Sijui kama umepatana na so
Nakumbuka hadi tukiwa high school kulikuwa na wasee wa rhythm na wasee wa nini, wasee wa hip hop. Sawa, wasee wa hip hop ndio walikuwa na wanaputiwa kama wasee wenye ni wajanja.
Wajanja.
Sasa wasee wa rhythm ati nyinyi mmetoka ghetto man.
Natoka ghetto man. Mimi unajua sasa mimi kwanza unajua, napenda ile kizungu ya Burning Spear, yani akisema ni this man, unasikia ni this man, hakuna mambo ati anashinda hapo.
Ati
Kina Gregory Isaacs.
Eh, na hata ukiimba huwezi meza ulimi.
Huwezi meza. Kizungu very simple. Lakini ingine man, sasa unasikia mtu anasikiza ati Busta Rhymes. Na mpaka nakwambia shit tu jamaa anakuwa mzee.
Eh, ati hebu sikiza sikiza hapo, sikiza hapo.
Nasikiza nini wewe? Nasikiza nini?
Nini tunasikia hapo?
Ati Eminem hapo namsikiza mizi. Okay, sisemi wewe kama ni wa.